Mengi sana yameendelea kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond, DYLAN. Unakumbuka kuna wakati pia Mondi alihojiwa pale Wasafi akasema kwamba mama mzazi ndio anajua kwamba mtoto baba yake ni yupi, kwamba Hamisa Mobetto mwenyewe yeye ndio na majibu mazuri kwamba DYLAN baba yake ni yupi. Hayo yamekuja yote baada ya kuzuka taarifa mtandaoni, tetesi, watu wakisema kwamba DYLAN baba yake ni BILLNASS, unajua zile. Lakini pia wengine wakaenda mbali wakawa wanasema kwamba inawezekana ikawa Jagwa ndio baba wa mtoto. Kila mtu alikuwa akiongea kwake mtandaoni, ila kwa hapa Tanzania taarifa kubwa walikuwa wanasema kwamba BILLNASS ndio baba mzazi wa DYLAN. Mengi sana yamezungumzwa, japo kama nilivyokuambia Mondi alisema kwamba mama mzazi, akimaanisha Hamisa, ndio ana majibu sahihi kwamba yupi ni baba halali wa mtoto. Sasa siku ya jana BILLNASS alikuwa na interview pale Wasafi FM kupitia show ya The Switch, na akaulizwa ili jambo la DYLAN, na haya ndiyo majibu ya BILLNASS. Unafahamu tangu mambo haya yazuke, kwa upande wa Nenga yeye hakuzungumza chochote, ila siku ya jana akaulizwa atuweke sawa kwa upande wake anazungumzaje hili swala, majibu yake ni yapi? Tumsikilize hapa jinsi ambavyo amejibu.
Sasa kwa vitu vichache ambavyo naweza kuvisema, unajua wewe ni binti na kwa mabinti wengi, binti yoyote hawezi kufurahia kuhusishwa na mtu ambaye hajawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Yeah. Mm. No. Yeah.
Mm.
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Hamisa.
Mm.
Ilitokea kuna wakati tulikuwa na urafiki sana,
Mhm.
Mm.
akawa na tunakomentiana, tunashauriana baadhi ya vitu, tulikuwa na urafiki hivyo.
Mm.
Hakukuwa na jambo baya lolote, kwa sababu ni urafiki ambao namfahamu ananifahamu. Ilitokea
Mm.
Oh yeah.
ya tulikutana kwenye matatizo, nakumbuka wakati wa nilipopata skendo yangu ile ya video,
Mhm.
Mm.
na wao nao walikuwa na kesi yao ya video. Kwa hiyo tukatokea kuwa marafiki kwa sababu ilikutana mapolisi manini hivyo, na
Mm.
Oh yeah.
polisi walikuwa wanatutisha watu wote, tuko watu wengi kipindi kile, umeona.
Mhm. Oh yeah.
Kwa hiyo ikawa urafiki, umeona.
Mm.
Baadaye ikaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo hakukuwa na la ziada zaidi ya hilo.
Mm.
Mm.
Ikaja hizo story, unajua zilivyoanza, hata yeye mwenyewe mhusika hakupenda,
Mm.
Oh yeah.
unajua sababu unaona kuna story kama hizi na hizi na hizi na hizi, na mimi naheshimu kwa sababu nimekuwa na marafiki wa kike nikiwa shule, nikiwa wapi, najua namna gani ambavyo inaweza kumtia doa.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa imefika level ya mtoto. Mtoto ni kiumbe,
Mm.
Yeah.
Mm.
umeona, na ana baba yake, unaona.
Mm.
Kwa hiyo unapohusishwa naye na ni propaganda, unajua mtu akwambia labda Liliume anafanana na mtu fulani,
Mm.
Mhm.
Mm.
ikiwa inazungumzwa sana hivyo, hata kama hao watu hawafanani,
Watu wanaanza kuiaminisha.
yani ni kama mob psychology.
Watu wanaanza kuiweka picha.
Mentality, yeah.
Yeah.
Kiukweli, kiuhalisia, ukienda into details, mimi sifanani na mtoto,
Mm. Mm.
Oh yeah.
lakini kwa sababu watu wameshaaminishwa hivyo, na kwa sababu mtu anachagua picha ambayo inaweza ikawa na features za kufanana na yule, kwa
Mm.
Mhm.
sababu haziwekwi random picha.
Mhm.
Mm.
Kuna baadhi ya picha ambazo watu watachagua za mtoto na watachagua za kwangu, wataziunganisha naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mtu aim yake ni kutengeneza message fulani, anajiandaa kuanzia anavyotengeneza ile picha
Oh yeah.
Mm.
Mm.
ili ikalete maana. Kwa hiyo ni
Mhm.
Anajengea mazingira.
propaganda ya watu, na sijui nia au dhumuni ya hiyo habari ilianzia nini, lakini of course mimi mtoto hanihusu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia huo wakati ambao nakwambia tumefahamiana
Mm.
Yeah.
tayari, nadhani alikuwa na watoto wake wawili, umeona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimemfahamu akiwa tayari na watoto. Kwa mara ya kwanza namuona, kumfahamu, namfahamu mshikaji kama na watoto wake
Mhm.
Mm.
na hivyo. Kwa hiyo kutokea hapo sijawahi kuwa na issue yote.
Mm.
Na mimi watu wote wanaohusishwa, unajua Hamisa rafiki yangu.
Mhm.
Mm.
Mimi kwa mimi naamini baba wa mtoto ni Diamond, umeona.
Mhm.
Okay.
Na Diamond ni brother ambaye tuna mahusiano mazuri. Ramadhani mwaka huu nilifuturu kwake katika siku moja za Ramadhani.
Mm.
Oh yeah.
Tumekuwa tunaongeaga, tunapiga story, umeelewa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kama kungekuwa na dhamira yoyote mbaya au kama kuna kitu chochote, ni vitu ambavyo unaweza kumwambia mtu au kunini.
Mm.
Kwa kiukweli kabisa mimi nazungumza kutoka moyoni.
Mm. Okay.
Kiniletea Biblia, kiniletea msahafu, kiniletea
Mm.
Mm.
chochote. Huyu mtoto hanihusu kwa namna yote, kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano na mama yake
Okay.
Mm.
zaidi ya urafiki. Hakuna namna inaweza ikatokea mtu.
Oh yeah.
Yaani ni jambo, na ndio maana unaona kwenye familia yangu mimi halileti shida kwa mke wangu, kwa
Mm.
Mm.
sababu hakuna namna ambayo yeye yule mwanamke alikuwa pia ni rafiki yake
Nilikuwa nakuja huko. Mm.
Mm.
Oh yeah.
Mm.
na anamfahamu akiwa na watoto, akiwa hanifahamu mimi.
Mhm.
Okay.
So nadhani tumemsikiliza hapo Nenga akijibu vizuri kabisa yale maswali ya watu wengi kwamba inawezekana pengine mtoto huyu DYLAN baba yake ni Nenga, lakini leo amejibu vizuri kabisa jinsi ambavyo yeye na Hamisa wamejuana, ni marafiki tu, haijai kutokea pengine wakawa katika mahusiano. Ila pia kwa upande wa Nandy alikuwa na ushikaji au ni mshikaji na Hamisa, na tangu Hamisa na watoto Nandy alikuwa anajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa upande wa familia yake, kwa mkewe, anafahamu vizuri kabisa kwamba Hamisa hahusiki na Nenga, lakini pia Nenga na familia yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaona kabisa ameeleza vizuri sana yale maswali ya watu wengi wakidhani pengine DYLAN baba yake ni BILLNASS. Nadhani majibu tumeyapata hapa, au sio? Bila shaka umemsikia Nenga kile ambacho amekizungumza. Nikuachie wewe uniambie katika majibu ya BILLNASS, mtazamo wako ni upi? Una lipi la kutuambia? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Sasa imefika level ya mtoto. Mtoto ni kiumbe, umeona, na ana baba yake, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo unapohusishwa naye na ni propaganda, unajua mtu akwambia labda Liliume anafanana na mtu fulani.
Mm.
Ikiwa inazungumzwa sana hivyo, hata kama hao watu hawafanani,
Watu wanaanza kuiaminisha.
yani ni kama mob psychology.
Watu wanaanza kuweka picha.
Mentality, yeah.
Yeah.
Kiukweli, kiuhalisia, ukienda into details, mimi sifanani na mtoto.
Oh yeah.
Lakini kwa sababu watu wameshaaminishwa hivyo, na kwa sababu mtu anachagua picha ambayo inaweza ikawa na features za kufanana na yule, kwa sababu haziwekwi random picha.
Mm.
Kuna baadhi ya picha ambazo watu watachagua za mtoto na watachagua za kwangu, wataziunganisha naye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama mtu aim yake ni kutengeneza message fulani, anajiandaa kuanzia anavyotengeneza ile picha
Oh yeah.
Mm.
ili ikalete maana. Kwa hiyo ni propaganda ya watu, na sijui nia au dhumuni ya hiyo habari ilianzia nini, lakini of course mimi mtoto hanihusu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu pia
Anajengea mazingira.
Mm.
huo wakati ambao nakwambia tumefahamiana tayari, nadhani alikuwa na watoto wake
Yeah.
Mm.
wawili, umeona.
Mm.
Kwa hiyo nimemfahamu akiwa tayari na watoto. Kwa mara ya kwanza namuona, kumfahamu, namfahamu mshikaji kama na watoto wake na hivyo. Kwa hiyo kutokea hapo sijawahi kuwa na issue yote. Na mimi watu wote wanaohusishwa, unajua Hamisa rafiki yangu.
Mm.
Mimi kwa mimi naamini baba wa mtoto ni Diamond, umeona. Na Diamond ni brother ambaye tuna mahusiano mazuri.
Okay.
Ramadhani mwaka huu nilifuturu kwake katika siku moja za Ramadhani.
Mm.
Oh yeah.
Tumekuwa tunaongeaga, tunapiga story, umeelewa.
Mm.
Kwa hiyo kama kungekuwa na dhamira yoyote mbaya au kama kuna kitu chochote, ni vitu ambavyo unaweza kumwambia mtu au kunini. Kwa hiyo kiukweli kabisa mimi nazungumza kutoka moyoni.
Mm. Okay.
Ukiniletea Biblia, ukiniletea msahafu, ukiniletea chochote, huyu mtoto hanihusu kwa namna yote, kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano na mama yake zaidi ya urafiki.
Okay.
Hakuna namna inaweza ikatokea mtu.
Oh yeah.
Yaani ni jambo, na ndio maana unaona kwenye familia yangu mimi halileti shida kwa mke wangu, kwa sababu
Mm.
Nilikuwa nakuja huko.
hakuna namna ambayo yeye yule mwanamke alikuwa pia ni rafiki yake.
Mm.
Oh yeah.
Na
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.